Shukrani zetu kwa Bwana. Kwa mambo gani? Bwana ametenda mambo mengi katika maisha yako. Wewe unajua ni wangapi wamepata matatizo, lakini leo wewe ni mzima. Hebu nikwambie kwa ufupi kabla tujatoa sadaka zetu za shukurani, yale mambo makubwa nitahesabu machache tu ambayo Bwana ameyatenda ndani ya kanisa. Ndio maana Mungu anasema tunayo sababu kubwa ya kumshukuru, kwa sababu si kwa uwezo wetu, si kwa mamlaka yetu, si kwa elimu yetu, lakini ni kwa uwezo wa Bwana. Ndio maana haya yote yametendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na maongezeko makubwa ya kanisa kutoka makanisa 78 leo tuna makanisa 163. Tumpigie Bwana makofi. Kazi imepanuka. Tulikuwa na wachungaji 82, leo tuna wachungaji 158. Hiyo ni kazi ya Bwana ambayo Mungu anaifanya katika maisha yetu. Waumini mmeongezeka kwa idadi tulionayo kutoka 7342 mwaka 2004, leo kuna 18,786 mpaka taarifa ya mwezi wa 6 mwaka huu. Hizo zote ni kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali zile za kanisa, mmejenga majengo, mmekuwa na vitu vya thamani. Miaka mitatu iliyopita, miaka 6 iliyopita tulikuwa na thamani majengo yetu na mambo mengine tuliyokuwa nayo, tulikuwa na thamani ya milioni 68,713,250. Lakini leo mpaka mwezi wa 11 tarehe 13 majengo mlioyajenga yana thamani ya milioni 308,94,942,300. Jina la Bwana libarikiwe. Haya yote ni kazi ambayo Mungu amewawezesha ninyi kuzifanya. Kwa hiyo tuna sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Tumefanya tathmini ya mashamba na vitu mnavyomiliki, mama speakers, vyombo vya muziki mlivyovinunua huko makanisani. Ndio maana mjumbe wa dhamini juzi aliwaambia kwamba hizo mali ni mali zake, sawa? Ni mali za wadhamini. Ndio maana huwa tunataka tupate taarifa kama mwenyekiti wa wadhamini, mali tulizo nazo, mashamba na mali zinginezo kama vyombo hivyo na vingine, tulikuwa na thamani ya shilingi milioni 133,417 na shilingi 800 mwaka 2004. Leo mashamba tulionayo, vyombo tulivyo navyo na mambo mengine tulionayo makanisani yana thamani ya shilingi milioni 507,216 na shilingi 900 mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi kubwa ambayo Mungu amewawezesha ninyi kufanya. Sijui kama niseme na fedha ya sadaka na zaka na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Michango yenu, zaka zenu, shukurani zenu kutoka milioni 83,817 mpaka tarehe 13 mwezi uliopita ilikuwa na thamani ya milioni 323,872 na shilingi 600. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu aliyewawezesha ninyi kufanya hiyo kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mmefanya kazi kubwa na Mungu anasema mtolee shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmefanya kazi kubwa, mmenunua magari mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mkiniita ninaenda moja kwa moja, hakuna kizuizi. Mmenunua magari ya zaidi ya shilingi milioni 20. Ni kazi mlioifanya. Mmejitoa kwa mali zenu kumtumikia Mungu, kwa nguvu zenu, kwa akili zenu. Kwa kweli katika hayo Mungu awabariki sana. Tumekuwa na kurugenzi zilizofanya kazi katika makanisa.
Kurugenzi ya maombi, Bwana asifiwe waombaji. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa kubwa, na leo mlivunja, mwaka huu mmevunja kazi. Nimesikia ripoti kwamba mmekuwa 130, lakini nitasoma unabii baadaye. 135. Hii ndio kazi ya Mungu mlioitiwa, kazi mlioifanya. Mmezuia na mvua bwana. Wewe subiri tukitoka hapa jioni tu. Mungu awatie nguvu sana. Kurugenzi za wanawake, jamani, hawa nao wamefanya kazi kubwa, huwezi kuamini. Katika ripoti yao tutawaleta wengine waliojitolea hapo. Kurugenzi za watoto, kurugenzi ya sifa na maabudu, kurugenzi zote kwa jumla. Lakini nizungumze ukweli kwamba kurugenzi ya vijana mko hoi. Hello. Kurugenzi ya vijana mko hoi, labda kwenye majimbo, lakini kitaifa hapana. Tuseme ukweli tu. Jambo lingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkamleta mheshimiwa makamu wa rais kanisani kwenu. Sikiliza nikwambie, tulipata shida mimi na katibu mkuu, maana hakuwa na mpango wa kuja Kigoma. Tukaitwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, mmemletaje? Sema mzee, sisi bwana tunajua serikali yetu ni serikali sikivu, tusikia na sisi wanyonge. Mimi nataka nikwambie haikuwa kazi rahisi. Tulipata misukosuko na katibu mkuu si mara moja. Tunaambiwa, naambiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati hivi hawezi kumruhusu akaja mwaka kesho. Nikasema mzee, aisha tukubali anakuja. Lakini kwa sababu mlimuomba Mungu, hakuwa na mpango wa kuja Kigoma. Tulipokuwa naye kwenye dhifa kule Ikulu ndogo, watu walikuwa wanaanza kuzungumza habari za michikicho, akamwambia mimi sikuja kwa ajili ya hilo, nilikuja kwa huyu baba ndiye alinialika. Ni kazi ambayo Mungu ameifanya kupitia maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanataka sasa amekuja kufanya nini? Amekuja kwa motomoto. Sasa kuna faida gani? Faida ni kwamba mheshimiwa amekuja kanisa la motomoto. Kuna watu hapa wafanyabiashara wananisikia, maana tulizungumza hayo baadaye. Watu wasema hivi rais anaweza kuja kwa motomoto kweli? Wakapingana na hela. Mama na yuko hapo, wako hapo wawili. Walimwambia hivi, akija kwenu tunakupa hela. Lakini alikuja. Ni kwa sababu mmeomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka rekodi. Yule mama miaka 5 imeisha hajaja Kigoma, lakini amekuja kwa motomoto tu. Jambo lingine, mmetetea imani ya motomoto. Mahali popote mliposimama, Bwana amekuwa pamoja na ninyi. Mliposimama katika imani, mmeitetea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yale yote ambayo Bwana ameyatenda kwetu. Tunayo sababu pia ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekitenda kwa taifa letu. Sote tunafahamu matatizo yaliyojitokeza ya ugonjwa wa corona. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka ule mwezi wa 7 hali haikuwa nzuri. Lakini Bwana ametenda. Aliposimama Mheshimiwa Rais akasema, jamani tufunge siku 3, tukafunga. Bwana alisikia maombi yenu. Ninyi ni baadhi ya wale ambao walifunga mkaomba na Bwana akasikia na Bwana ametenda. Kwa hiyo tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya uchaguzi. Wale wenye matelevision, mnaona nchi zingine mambo hayako shwari, lakini mlipoombea uchaguzi Bwana ametenda mambo makuu.
Katika nchi nyingine hawana nafasi ya kukusanyika. Hii Christmas kila mtu amekula nyumbani kwake. Lakini leo tumetoka maeneo yote ya Tanzania, tumefika hapa. Kwa kweli tunayo sababu kubwa ya kutoa shukurani nyingi kwa kile ambacho Bwana amekifanya. Bwana akatuambia kwa mengi na hayo lazima tuwe na sadaka ya kumtolea shukurani kwa yale ambayo Mungu ameyatenda kwetu sisi katika maisha yetu, katika familia zetu, katika koo zetu, na haya ambayo ameyatenda kwa ajili ya kanisa. Tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka nichukue kipindi hiki kabla hatujaendelea kumtolea Bwana sadaka zetu za shukrani. Niombe mshemasi mlete vyombo. Chombo kimoja kinatosha, kikubwa, sitaki ndoo hapa. Watu wanataka kumtolea Mungu shukrani. Ngoja niite kwaya yangu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jimbi mpo? Wale ambao hawatumii vyombo. Jimbi. Haya, karibuni wakati tunatoa sadaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amu hawapendi. Hebu wapigeni makofi hawa. Jamani, tunatoa sadaka za shukrani kumwambia Bwana umetutendea mambo makubwa, umejidhihirisha kwetu. Jamani, sadaka hii ni ya moja kwa moja. Tuna sadaka mbili leo. Tuna sadaka moja ya shukrani ambazo tunamshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyotenda kwetu na aliyotendea kanisa. Bwana amefanya mambo makuu mpaka tupo leo, ni Bwana. Vijana, nataka beseni. Nasema nataka beseni.